Thank you mwirori wa Itugi TV. Welcome again. It's nice having you on board yet for another story. This is Itugi TV. We are here in our series of single moms. Na nĩ tũkoretwo tũgĩshare stories cia single mothers, magatwĩra ũrĩa maisha makoretwo mekorire hau atĩa. Na ũmũthĩ twĩna mũgeni witũ haha who is a single mom of two, na nĩ akoretwo akĩgerera share of challenges iria gũshare na ithuĩ ũmũthĩ, na nĩkĩo twĩ nake haha. Na tondũ ndirenda kũmwarĩrĩria rĩ, ndĩrenda kũmũkaribisha nĩguo atwĩre etagwo atĩa na agĩshare na ithuĩ story. Karibu sana.
Asante.
Ĩra mwĩroreri wĩtagwo atĩa na wĩ ũ?
Okay, mi naitwa Margaret Wambui Wanjiku na nakaa mtaa wa Korogocho slums. And I am a mother of two boys.
Yeah.
Yeah.
Okay. Korogocho nĩkuo waciarĩirwo?
Asa.
Ehe.
Okay, my place of birth ni Kibera, Line Saba.
Okay.
Mm. Okay, I was born in a family of a single mom too. Tulikuwa watoto 12. Pia mtaa yenye nimelelewa pia a very vulnerable place and family because mama yangu hakuwa na do. So living in that condition automatically it inakuambia tumetoka from which background. So kwa watoto 12 I was the 12th child, so I was the last born.
Oh, okay.
And my mother alikuwa anauzanga chang'aa. So my mother alikuwa anauza hizo chang'aa, those kind of drugs. So as you can see, her being a single mom, kutulea mzuri angeweza.
You mentioned your mom was also a single mother.
Yeah.
Nini kilifanyika? Is it that baba yenu aliwaacha ama what happened?
Okay, kulingana na the story that my elder ama kenye nilisikia is that my mother alikuwa ameoleka Murang'a. So like the first born and the second born and the third born ni wametoka Murang'a County.
Okay.
Because my mother alikuwa ameoleka Murang'a, place inajiita Kamahuha. Yeah.
Okay.
So as for me, I don't know nilitoka wapi. Sisi wengine tumezaliwa Nairobi, Kibera.
Oh, different fathers ama you don't know?
Yes. Different fathers. In fact, si tumelelewa na baba wengi.
Okay. Okay.
Our house used to come different kind of fathers. So automatically hakuna mwenye anajuanga babake real ni nani.
Oh, okay.
Mm.
Okay. So that's how you ended up being raised by a single mom.
Yeah.
Okay. Na no twĩre maybe kuhusu mom kidogo. Mama arĩ o kuo?
No, my mother alikufa 2000. Alikufa 2000.
Okay.
Date 16th.
Okay.
Mm.
Oh.
By the way, my mother, despite kuuza chang'aa, unajua pia ndio ule watoto mzuri lazima pia you look for another side hustle. So apart from my mother kusell hizo brewery, she was also a sex worker. Yeah.
Oh, okay. Okay.
So alikuwa anafanya hiyo kazi and as you can see pia alikuwa mlevi. So obvious you know, na aligonjeka 1998.
Okay.
1995 I think.
So how then was your childhood as mwĩ ciana rĩ, what was going on in your mind when you see all that?
Okay, as for my childhood, sikuenjoy kama mtoto because I never got that chance kuenjoy kama mtoto because you can see kulelewa kwa nyumba yenye mama ni mlevi. Second thing, kazi yenye anafanya, zile matamshi zenye unasikia kwa environment yenye unalelewa, and then the worst thing is that alikuwa analeta hao wanaume home. So you can see pia exposure to this hizi sex work, this nini, it was like ilikuwa like a pornography movie because kwa nyumba yetu in front of our house, juu ni mlevi, ni mwanaume amekuja na yeye ni mlevi.
Oh, ina happen when you are there.
So like when see me my childhood, and hiyo kitu ilikuwa inani irritate because hata tukuwa na chance ya kuenjoy nyumba yetu juu akikuja anatufukuza nje. So what does that mean? Ina means tukae nje.
Okay.
So me with the time, unajua pia kuna environment, I was bright by the way kutoka nikuwe mdogo. So me by the time nilikuwa 3 years old, I used to behave like mtoto ako 7 years old. Hata akili yangu ilikuwa imeshakoma. So like I used not to behave like a child. Automatically the environment yenye nimelelewa ilibidi ni mature, ni grow up. As you can see, uko na watoto, uko na siblings wako ni disabled. Your mother ana time ya kuwapikia, ana time ya kuwalea.
So automatically umekuwa the nanny because mimi ndo nilikuwa nalea hao wengine.
Okay.
Even feeding them, I was the one doing the feeding.
Na ni wewe mdogo wao.
Na mimi ndio mdogo, but sasa imebidi ni grow nikuwe mkubwa wao.
Okay. By any chance, did you get a chance to go to school?
Nilikuwa nasoma.
Mama aliweza kuwapeleka maybe shule?
As for my sibling, they used not to go to school.
Okay.
But as for me, nilikuwa naendanga Jamhuri Primary School, Kibera.
Okay. Okay.
But you see, pia shule you cannot, you as a child huwezi concentrate shule. Juu pia when you go to school, at least you kind of enjoy that freedom ya kukua kwa shule. But ukitoka nje ya shule, you don't have that freedom. You have gone to another, ni kama umeenda cell ingine. So like you see, as for me, juu nikitokea shule, my mother used to give me kazi ya kutengeneza pia busaa. Juu nimekwambia alikuwa anauza chang'aa. So like nilikuwa napeangwa kazi ya kutengeneza busaa ikipikwa, niende kuokota hizo vitu. So like you see, sina time hata ya kusoma, sina time. Yani I don't have that freedom ya kukua mtoto, kucheza, kufanya nini. So it was hard for me. So automatically nikaanza ku drop out of school. Juu mum pia after some time alianza kugonjeka. Alianza kuingia in and out of the hospital. Most of the time alikuwa analazwa Kenyatta. So there is a time alilazwa one year in the hospital. Automatically nimekuwa mzazi because the family members hakuna mwenye anakuja kuangalia. Mimi imebidi ni take up the responsibility in the house. So like ikabidi ni drop out of school, sasa nianze kuenda kutafuta how I'll feed my younger sibling au my siblings wangu.
Yes.
So I used to have friends. In fact, pia environment yenye unalelewa, you can't have good friends. So me, most of my friends walikuwa those street children. So unaona like after they saw the kind of condition after madhe amelazwa hosi, wakanionyesha kuna form tao. So I started going to town kuombaomba, kuduru. That time ilikuwa inaitwa kuduru.
Kuduru. Eh.
So mimi I used to take my brother, si ni watoto saba. So I used to give each and everyone. Wakikuja asubuhi, they used to come for the kids saa 9 za usiku.
Hao now your friends from town.
Yeah. They come juu wanajua sasa hii ni pia hao wameangukia juu. The only thing I used to ask from them ni unichenjie my brother ama my sister nguo.
Juu ni wako na special needs, wako disabled na nini, so
Yeah. Na uwafeed. Ukipata kidogo, just give them milk. Yani wasikue hungry. That was the only thing I used to ask from them. So ikakuwa ni part of the hustling.
Ni biashara.
Saa 9 mi naamuka, and that time I'm 5 years old. You cannot believe. Naamka saa 9, nimeshajiona mpaka na makanga wa gari za Kibera. Kibera namba 8. I'm the first client asubuhi, beba beba ile the first ile wakipiga PPP ya mbele, mi ndio niko nje. By the way, walimu walikuwa wanajua I was bright. I was ever number 1, number 2. Nisome nisisome, I was ever like that nikifanya mtihani. So ilifika pale nikaona because na miss shule sana na si kupenda kwangu, na pia sitaki kumiss shule because nilikuwa napenda kusoma. Because hata classmate wangu akienda shule, I used to ask them for notes na copy notes. Unaona? So nikicopy notes nitajisomea tu hata nikiwa town. Mi kwanza by then nilikuwa nasoma ngadi nikiwa town. Na hata hiyo behavior, even now that is what I normally do. Napenda kusoma sana. My mom, after tumefanya hizi vitu zote, my mom akatoka hosi, akarecover, akatoka hosi. But hata kutoka kwake hosi, we never had me I've never have a good relationship with my mother. Juu hata saizi by the way, juu niko mkubwa hivi nakuanga nimemkasirikia. Because you see, as a mother unafaa kukuwa protective of your child. So hata after alitoka hosi, aliendelea bado with the same behavior. So mi ilifika pahali tukaanza kusumbuana na madhe sana. Because hata there is a time one of his client alini defile, by the way. Kumwambia my mother, as a mother, umeambia mama yako mtu fulani amenifanyia hii. As a mother angenichukua nipeleke hosi ama ajue what is happening. My mother beat me like shit. Alinipiga mpaka akanihang juu ya nyumba, by the way, nikiwa uchi. So from there, hapo ndio relationship yangu na mama yangu ilifanya nini? So anything I used to do, I used to do because sasa sina mzazi. Sasa sinajihesabu kama mtoto yatima. Na nilikuwa nafanyanga hizo vitu nikijua atanipiga. So ilifika pahali nika get used. Nakuja saa 8 nipige. Shule siendi nipige. Naenda tao nipige. Sasa ilikaa hivyo.
Okay.
Ikafika pahali mpaka nikachukuliango nikapelekwa remand. They used to say ni rudeness, but unajua pia they have to understand what mtoto anapitia nini. And then pia nilikuwa na ile discrimination. Watoto wa mtaa wote wameku discriminate. Mama yako ako na ukimwi. Unajua by that time mama yako angejulikana ako na ukimwi, nyinyi hakuna mtu mwenye ana associate na nyinyi. You are an outcast.
The stigma was real.
So automatically I was in my own world alone kama mtoto. Na unaona pia watu wameshajua mama yangu ni mgonjwa. So you are the talk of the city.
So ilifika pahali ikakuwa sasa sisi hakuna watoto wenye wanacheza na sisi. Hadi mzazi akikupata ukicheza na mtoto anamvuruta mbio mbio, anamwingisha kwa nyumba.
Oh, because ana imagine utaweza the assumption is wewe pia ni mgonjwa because that time kulikuwa na a lot of stigma na people haku understand hata AIDS ni nini.
Niko mgonjwa. And people, yeah.
Okay.
So ikafika pahali mi tumekaa na madhe, nikaona hii life hainipeleki. So like hiyo time nikiendanga remand, I met mzungu alikuwa anaitwa Jonju. He used to come to remand kuongelesha watoto wale wenye to understand this nini better. So kukujanga kaonanga I'm the youngest and I was also the brightest. Juu hata akiniuliza swali nilikuwa namjibu mzuri. Automatically akaambia officer, this child is not, hata si ati ni kichwa ngumu. This child akipata mtu mwenye atamlea mzuri, she's very bright and good. Sasa akanisainianga yeye niko under his care kutoka. But now they had to do follow up from home. Juu mzazi lazima itikie uende mahali. Ikakuwa mama yangu amekataa niende shule. And that time shule ya huo mzungu ilikuwanga Woodley. Kwa uwanja ya Woodley. Kulikuwa na tent. So mimi nikaanza kusneakingi nyumbani naenda Woodley. Yeye anajua, mamangu anajua naenda Jamhuri. Juu mimi nikivaa uniform nimevaa ya Jamhuri, lakini nikifika kwa Toi Market nimevaa home clothes. Niko kuenda Woodley. So that is how I started kuenda huku. Because huku pia kulikuwa na watoto wengine, but it was, nika feel this is safer place and better. Juu nilipata walimu wenye wanani pamper, wanani care. So like I used to, yeah, I've never gotten since I'm a child.
Something you've never gotten all your life.
So nika feel, ah, this place is good. So mimi nika hapo from there nikanyamazianga tu mama yangu. Natoka naenda shule, mama yangu anajua niko shule. But siku ya closing day alienda kuchukua results akapata hata sijaingia hiyo shule. Since Jamhuri sijaingia.
So, okay.
So my mother akanipiga, I ran away. Hapo ndo nilitorokanga nikaendanga huko Woodley. Nikaambianga huyo mzungu, mimi sina mzazi na sina mtu and I want to stay here. So there at Woodley nilikaa one good year without my mother knowing niko huko. Juu nilikuwa najificha. If I see anybody from home around home area, najificha. My mother tena from there that's why nikaambianga huyo mzungu kuongeanga na yeye ikakuwa amenunua shamba Loitoktok. So alikuwa anataka watu waende. Wewe unajua tu watoto wa ghetto. Waezi tikia kuenda place yenye wanajua wanaenda kufungiwa. So as for me, I saw it's a better place for me to go and change the environment.
Oh, juu uko mbali hata na nyumbani.
Mi nilibeba by then nikiwa 6 years old. Nikaenda. Kuenda huko nikaambia huyo mzungu, mimi usiaiambia any family member of ours ati niko huko ama nini. So mimi nimeenda MTK. Unaona hiyo ni maisha ingine nimeenda kuanza. But nikiwa huko walifanya research wakajua mama yangu. But after kujua mama yangu, like my mother alikuwa that time alikuwa amekuwa mgonjwa tena kabisa. So like ilibidi arudishwe wapi?
Kenyatta.
Hospitali. That one. Madhe ameng'ooka nywele, amekonda, ameisha hata kwa chini ya blanketi umuoni. So kufika kitu ya mbele, my mother alinitusi. Umbwa wewe, unakuja kuangalia nani? Na imagine ni mama yako. So like mimi nikaambia huyo mzungu, I don't sitaki kuingia huko ndani juu hata hiyo by the way that picture nakuanga nayo mpaka saa hizi. So like akaniambia, let's go at you kwenyu nyumbani tuone how your twin brother is doing. Mi kufika nikapata brother yangu, my twin brother ameshachukuliwa amepelekwa Ocha, ameenda na shosho. Mi kurudi shule sikuwahi tena taka hata kuona watu wetu, hata mama yangu. So my mother like mwezi wa 5 before akufe akainsist aletwe huko. My mother kusema mimi ni mtoto wake, mimi nikakataa because you see that picture na penye kuna watoto wengine. So automatically unaona ile picture yenye iko pale. Pia watoto wa shule wataanza kukubebaje?
Uko Loitoktok sasa. Okay.
Watoto pia wa shule wataanza kukubebaje? So mimi nilimdeny life. Nikasema huyo si mama yangu. So it was painful for me, but I had, because unaona madhe alikuwa amekuja na shosho yangu akuje kunichukua. And me, I know the kind of environment wananipeleka and I know what you know people wanasemanga mtoto wa 6 years doesn't understand anything. In fact, kuna depend na mtoto wako, akili ya mtoto wako ni msharp kiwango gani. So like me, everything since childhood I understand everything clearly na najua this is good for me, this is bad for me. So mi nikakataa. Huyo mzungu akasema for now juu ako custody ya that time shule yetu ilikuwa inaitwa Homeless Children International Kenya. Haezi enda, let her stay here. Mkitaka kumwona you'll be coming for visits. My mother after nimekataa kwenda alirudi tu home. So July nikaambiwa my mother amepass. For me that was not a big deal to me. Mi nilishazoea. Tena singelia. In fact venye mtu ulilia mama yake, me I never cried for my mother. Because nilikuwa na ile uchungu. Wewe hujanilea. Nimekaa na wewe hujanibeba kama mtoto wako. You have never even protected me from any harm. So how can I mourn for you now that you have died? Mi hata kwangu nilisemanga it's good.
Nimepumzika. At least I know you are dead. Now ndakuwa relieved.
Yeah, that relief, yeah.
Yeah, so I'm relieved. I know I don't have a mother to come each and every time to come kunibother. So after mama yangu alikufa, nikaambiwa ni lazima niende mazishi. Mi nilikataa kwenda mazishi. By the way, I never buried my mother. Mi nilikataa mpaka saizi and I don't regret that. So it was 2000. I was in class 1. 2002 nikasoma mzuri. 2003, because 2002 najua pia ile tu loneliness, my twin brother, how is my brother referring? Yeah. So 2003 nikazoea. So mi nilisoma, ikafika pahali watoto wengine wakienda games, by then ilifikanga pahali my self esteem was low because nilikuwa najua there is nothing I can do. So unaona ile yenye umewekwa, there is nothing you can do, hakuna kenye unaweza fanya. So watu wakicheza football, I used to say, "Ah, hiyo ni game ya watu warefu," because I was short. By then I was short. Nilikuwa mfupi kabisa. Hata I even have a picture of me, of my memory. So ikafika pahali sichezi sports. So mzungu wangu akanotice, Maggie, there is something inamsumbua. But to them they used to think ni ile mazishi, ni loss of a parent.
Mazishi yenye hukuenda, yeah.
Loss of a parent. But mi huko si yuko. Ni ile nashindwa sasa, mi hata nini naweza fanya? Najaribu kufigure out what I can do. But hakuna. So ilifikanga pahali 2003 nikiwa class 3, kukaletango sports football ya watu kucheza. Mi si kucheza, but you know I used to, nilikuwa napenda kucheza na vijana wa shule, wale boys, bigger boys. Nilikuwa nachezanga nao kivyangu bila watu kuniona. So like ikafika pahali kuleta hiyo junior team, mwalimu wangu akaniambia, "Maggie, go and play." By then I started kucheza hivyo mpira, ikafika pahali nikakuwa perfect. In LTK mi ndo nilikuwa na represent the whole of Kajiado. National ikuwe ni hizi tona, I was the best. Nilicheza 203, coach fulani akanotice my talent, akaona huyu dem ako poa sana and I'm short. That is where nilifunguka, nikaona ai, so I can play because nilipata mtu.
So that time now you are 10 years.
Yeah.
Okay.
So kuanza kucheza mpira ikakuwa that is my best sports in mi siku ya marathon, hata saizi sipendi kukimbia, sikimbii, lakini siku ya sport tukaanza kucheza na hawa watu wa huko. Tulikuwa na mashule mingi, kulikuwa na Amboseli Primary School, kulikuwa na Mbirikani Primary School, but you know ours was an orphanage, but tulikuwa tumewekangwa pia chini ya government, like pia inaweza kuwa ni shule ya government because we used to play with the government school. Any kitu ikikuja around the area, chief anajulisha the teachers, tuna involviwa. So like kucheza football hivyo, I became perfect. In 2004 now I was the best footballer. Nilianza na junior, but nikifika nikaanza kuperfect my skills. Each and every time nacheza na wale perfect boys, wale vijana wakubwa. By the way, sikuwa napenda kucheza na wasichana because they are soft. So unajua ukicheza na Masai, venye Masai anakuanga mrafu. So the first thing huyo coach alikuwa anatuambia ni tutoe viatu. Una imagine kucheza kwa crabs na zile acacia tree, miba. That is where we used to train. So nikakuwa mgumu. 2004 nikaanza kucheza mpira, nimekuwa mdeadly. Sasa hata shule nimeanza kuhaiwa mpaka na shule zingine. Nikacheza football in 2006 ikakuwa shule yetu 2007 shule yetu imekuwa haina orphanage yetu nini, wale sponsors wametoroka. So like we don't have any other form of income kwa shule. So as for me being a footballer, most of the teachers walikuwa wanasemanga we need to, tunataka Maggie tucheze, tunataka Maggie tucheze. So like mimi nikakuwa I'm the main form of income kwa shule. Juu nikihaiwa hizo pesa zinaingia kwa sufuria. Nikihaiwa, at least that money I've done something in the school. So kuanza kucheza hivyo, at least shule ikaanza inapata food ya kukula. But there is a time ilifika totally shule haina kitu ya kukula. 2008 after sasa serikali imesema 2007 kila mzungu arudi kwao. So hapo maisha ilikuja ikakuwa ngumu. We have nobody, ni sisi and sisi alone. Ikafika pahali I was in class 7. Ikafika pahali tumeshaambiwa, tumeitwa kwa ofisi, tukaambiwa, "Margaret, ukimaliza class 8 lazima urudi kwenye ulitoka, tunataka kupunguza watoto. Juu sasa shule it cannot host watoto wengi na wewe you have a family member, sasa itabidi you umesurvive huko, you can survive out there." So 2008 after kumaliza mtihani, they forced me to go back to my home. Hata hao ndo walinipeleka in fact. Sikuwa najua ushago kwetu, mimi sikuwa ienda ushago. They're the one who took me ushago kwetu.
Yeah, you mentioned walikuwa washafanya their due diligence, wakajua your family and everything.
Yeah.
Okay.
So mi kufika home, 2008 unajua ile nyakati yenye Mungiki wamejaa. You understand that year.
After post-election violence.
Yeah, everything was, yani unaona tu venye kulikuwa kunakaa. So mi kufika home, familia yangu walini, enyewe being the prodigal son mwenye alipotea, walinichukua mzuri. But unajua pia kwa akili yao walieka hii ni another type of income imeingia kwa familia. So unajua nimetoka kwa wazungu, so automatically they know watapata do through mimi. So ilifika pahali na hiyo time 2000 nimemaliza class 8, 2009 nafaa kuenda wapi? Secondary.
High school.
So mzungu wangu ule akatumanga pesa, nimefanywa shopping ya kila kitu, nafaa kuenda shule. Tumeambiwa tuende Santak Estate. If you understand, inakuanga Kibera huko side za Kawangware, that estate. I went with my grandmother, tukachukua vitu. Si mimi naona familia yangu they are good at least. Sasa tena nimeona so naweza nini? Naweza kaa na hao watu wenyewe because they are my family, wamechange. After nilifika home, I asked about the whereabout of my twin brother. Nikaambiwa brother yako ako kwa auntie yako kama hoha. So by the time before uende shule, you will meet who? You will meet your brother. But unajua mimi kufika home, by the way, I was mi kutoka kitambo na kuanga afraid of kaburi. So the first day nilionanga kaburi ya mamangu, I never sikukaribianga that environment. Kumbe my brother's grave was next to my mother's, but I never noticed that.
Ah, because unaogopa kuona kaburi.
Alafu unajua sasa ni miaka mingi ile msalaba ilitolewa, so you never know until, na tena huwezi shinda ukiuliza watu hii ni ya nani, hii ni ya nani. So me, I used to know ni ya mama yangu. But nikakaa hiyo tu December ikaisha, Januari sasa ni wakati wa kwenda shule. So nimepigiwa simu niende vitu zangu za shule. Tumeenda na shosho yangu.
Huko sasa, huko ndio Santa sasa.
Santa Estate, tumetoka Murang'a tumeenda Santa Estate. Nimepewa sanduku yangu, nimepewa kila kitu yangu. But I never knew that sitajaenda shule. So kubeba vitu tumerudi nyumbani, nikauliza shosho yangu, "Shosho, kwani Toroitich ako wapi?" My brother used to be called Toroitich, by the way, but I don't know why. Don't ask me why, because I don't know. So mi kumuuliza kaniambia, "Ah, Toroitich ako kwa auntie yako, atarudi. Wachana na yeye asome." So automatically najua tuko class moja juu unaona twin being twins, obvious tujaachana.
You are twins, so you the same age, yes.
But after nimekaa something got suspicious. That time watu wameshaenda, time ya kufika kwenda shule ikafika. Watu wameenda shule, mimi sipelekwi.
Na fees ilishatumwa na your sponsor.
Na wakapewa the check. In fact, they were given check to withdraw from Equity. We, mimi kufika time ya kwenda shule sioni nini ya kwenda shule. Nobody is asking me unaenda shule gani? Because shule yenye nilikuwa nimeitwa, niliitwa Isinya Girls, nikaitwa Ukambani Girls, nilikuwa nimeitwa by the shule National School because I had 405 KCPE.
Wow.
So kumaliza, nobody's telling me tunaenda shule. But nikiangalia watoto wa auntie yangu, because obvious kuna watoto wa auntie yangu, they are coming to visit shosho, anawachukua mzuri, amewabariki, but mimi sikubarikiwa hata na mtu. So like ikafika that time niko na this thing, nikauliza shosho yangu, "Kwani tunaenda shule nini?" Shosho yangu akaniambia, "We ndũgũthiĩ, ũrathiĩ gwĩka atĩa? Reke Waithera athiĩ, Waithera wa Njeri." So automatically wewe umeshajijazia kama mtu mjanja. Wewe uendi shule, Waithera wa Njeri ndo anaenda, because Waithera ni mtoto wa auntie yangu and sasa venye mamangu alikufa sisi tuliekwa kando, nyinyi muna baba mama. So juu yule auntie yangu ndo alikuwa na support my grandmother, watoto wake ndio wa mbele. Sanduku yangu, everything of mine was given to Waithera. So am I really going to school? Fees yangu imepewa Waithera, ameenda Genda Secondary School. Genda Genda Girls.
Ginda Girls.
So like you see, mimi nimewachwa. Ai, best ya mamangu anaitwa Jango, akatoka Kibera. Yeye alikuwa na best friend ya mamangu. Na mwingine alikuwa anaitwa Njoki wa Gafengi. Kutoka Murang'a, the kind of wakanikuta. Wakaniambia, "Mbona uendi shule?" Nikaambia mimi siendi shule juu hata sijui what is happening. Mzungu wako kaje kupigia simu. Nikaambia mzungu wangu hadi tulipewa sanduku na kila kitu. But sijaona mtu akunipeleka wapi? Shule. So like the woman akaniambia kwena nini thukuru ũngĩthiĩ twarie ũthiĩ ũthome. Mi nika feel being a best friend ya mathe, at least umeona.
Umeniokolea.
Nikamuuliza, "Na kwani brother yangu alienda wapi?" Njoki akafangia akaniambia, "Wewe unangojanga brother yako. Brother yako alikufa. Kwanza, by the way, your brother was murdered by your uncle."
Oh no.
My uncle is the one that murdered my brother because ni mtoto kijana ameletwa nyumbani.
Oh, uh-huh.
So automatically huyu ako na watoto vijana. My mother amezikwa kwao nyumbani. What does that hallucinate?
Ah, so ni mambo ya inheritance.
Huyu kijana inheritance akigrow up atafanya nini?
Claim.
Ata claim ile shamba.
And even the neighbors used to know, but nobody took, hakuna mwenye alichukulianga that nini serious. By the way, kwetu hakuna hata kitu yenye tukidhulumiwa kuna mwenye aliingililia. So as for me, after kusikia that story kani heartbreak.